Tuko na kichwa cha ujumbe ama topic inaitwa prosperity, na tukisoma kuhusu prosperity kuna subtopics ambazo tuko nazo, ikiwa ya leo ni episode 16. So Jumapili iliyopita tulisoma kuhusu Petero akiwa na wale waliokuwa wakivua samaki na yeye kama Zebedayo, James na Yohana ambao ni wana wa Zebedayo. Na wakati walipokuwa wamekesha usiku kucha, Yesu anawaambia, "Twekeni mpaka kilindini mkazishushe nyavu zenu." Amen. Nafikiri tunakumbuka, sio? Na wakamjibu wakamwambia, "Bwana mkubwa, tumefanya kazi kubwa usiku kucha, hatukupata samaki hata mmoja, lakini kwa neno lako tutazishusha." Amen. Na wakaenda na wakazishusha hizo nyavu zao. Jina la Bwana lipewe sifa. Walipozishusha nyavu zao, wakashika samaki waliokuwa ni wengi, mpaka wakawapungia mikono washirika wenzao ambao walikuwa na mashua yao hapo karibu, na wao wakaja nao. Maandiko yanasema wakavijaza vyombo vyao. So kina Petro walikuwa na chombo chao na wale wengine walikuwa na vyombo vyao, na walipokuwa wameitwa waje, hawakuja wakauliza tufanye nini. Waliona ile kazi iko hapa ni kutoa samaki kwa neti, maana neti inakatika. Neti moja ikajaza vyombo viwili. Maandiko yananiambia kwamba ile nikitazama kwa mtazamo vizuri, neti moja ikajaza vyombo viwili mpaka vikawa ni kama vinazama. Bwana Yesu asifiwe. Na Petero alipoona namna hiyo, alianguka mbele ya Kristo akamwambia, "Ondoka mbele yangu, mimi ni mwenye dhambi." Na baada ya hapo, what happened ni kwamba walipeleka vyombo vyao, ni mashua zao, mpaka ufuoni wa bahari, maandiko anasema wakaviegeza vyombo vyao. Walipoegeza, what happened ni kwamba waliacha vyombo vyao wakamfuata Yesu, na Yesu alikuwa amewaambia kwamba nifuateni, nami nitawafanya wavuvi wa watu. Pigia Yesu makofi. Na kwa sababu hiyo tulisoma Jumapili, leo tunataka tuangalie kuendelea mbele, lakini swali ambalo liko hapo ni kwamba can you see the prosperity in this? Je, kuna maendeleo mnayoona katika hiyo historia ya samaki, Petero, James na Yesu? Kuna prosperity mnaiona hapo, eh? Nauliza, kuna prosperity mnaiona hapo?
Ndio.
Kuna kufaulu ambapo mnakuona hapo? Ehe, kufaulu ni kama kupi? Namba moja nieleze. Mnaona kufaulu ni kama kwa aina gani hapo? Kuna mtu ambaye anaweza jaribu, ukijaribu unasonga nyuma kidogo. Aha. Aha.
Ufaulu kuko kwa maana walipokesha usiku kuchwa
Aha. Hawakuwa wamepata samaki.
hawakupata samaki, lakini
Tunaongea sasa kuhusu baada ya hiyo incident.
walipokutana na Yesu wakashika neno lake kwamba rudini kilindini,
Aha. Ehe, twekeni mpaka kilindini,
mkatweke samaki, mkatweke nyavu zenu,
mkashushe nyavu zenu. Ehe.
Na walipofanya hivyo wakafanikiwa, wakapata samaki kwa kutii, wakapata samaki wengi, hata wakawa wanataka wanataka vyombo vyao vizame.
Kwa kutii. Wengi zaidi, wakawagawanyia wenzao, ikawa ni kama vyombo vinazama. Kwa hivyo kunaonekana prosperity ama mafanikio. Amen.
Swali lingine, did Jesus knew what that the net could hold? Je, Yesu alijua kwamba nyavu zao zitashika samaki mpaka ziwe ni kama zinakatika, kabla awaambie sasa twekeni mpaka kilindini mkashushe na nyavu zenu? Yesu alijua ya kwamba hizi samaki zitakuwa nyingi mpaka ziwe ni kama zinakata nyavu zao. Yesu alijua. Kivipi? Aha. Alijua kivipi Yesu? Hili ni swali rahisi sana, hata si swali la kufikiria. Yesu alijua. Kwa nini? Kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa yuna hali mbili, ya kiungu 100%, ya mwanadamu 100%. So alikuwa si hisia, alikuwa anajua kwamba yeye ndiye Mungu na yeye aliumba samaki na vile watakuja na washikwe. Kwa hiyo Yesu alijua ya kwamba lazima samaki watanaswa. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo kile kilicho kati yetu kinapaswa kufanyika kwetu ni kutii peke yake. Bwana asifiwe. Unaona kutii? Kutii. Kutii. Kutii ni bora. Yesu anajua zile hali unazopitia. Yesu anajua zile hali ulizo nazo. Lakini akikwambia fanya kitu, wewe kifanye. Usibishane. Useme oh, oh, oh. Siku moja niliwapa hadithi ya kwamba nilikuwa na 7,000 ziko mfukoni. 7,000. 7,000. Na siku nilikuwa nimefika kwa ibada kuchelewa. Na kwa sababu hiyo kanisa nilikuwa nashiriki, wale watu wa ile kabila ambayo wamejaa hiyo kanisa, sadaka wanatoa shilingi 5 5, wao watoi zaidi. Kwa hiyo kanisa walikuwa wanatoa shilingi 5 5. Yule ametoa pesa nyingi ni shilingi 5. Yule ambaye ametoa pesa kidogo ni peni 2, maana mapeni pia alikuwa anafanya kazi wakati huo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wale wa kabila ambao walikuwa wako hapo walikuwa hawatoangi kitu, na wanaona wakitoa ni kama kwa sababu atakuwa tajiri. So walikuwa hawatoi hata fungu la kumi hawalipi. Hata ilikuwa mimi nikifika pale kwa ibada niliitisha pastor ile nini Bible yake ofisini, maana alikuwa na wale wazee wa kanisa, wale ni tunaita kama Mafarisayo na Masadukayo. Alafu niende nijifiche mahali nijifanye nasoma soma ile Biblia niweke fungu la kumi langu ndani. Alafu nimrudishie, nikimrudishia atoke na Biblia mpaka nyumbani kwake, apatie mke wake nini? Pesa, anunue chakula. Wakitoka waje wakule. Hata yeye atengenezee watoto breakfast. That's what I could do. I could do shopping for that pastor. Bwana asifiwe. Siku hiyo nikawa nimefika. Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo nikawa nimefika kanisani kuchelewa, na nilikuwa na mshahara wangu wote 7,000 kwa mfuko. 7,000 ilikuwa pesa nyingi wakati huo. So pastor akatangaza ya kwamba tunataka kuweka stima hapa kanisani. Na stima kuweka ilikuwa ni 35,000 kasoro shilingi 20. So tunataka 35,000. Roho wa Mungu akaniambia nenda ukatoe 7,000 zako zote, mshahara wako wote. Kuna shuku ilikuja kwamba je, unaenda kutoa lakini lunch utakula nini? Lunch utakula nini? Nilikuwa nishajenga kwangu, nilikuwa na kwangu, nilikuwa silipi rent, so shida ya rent ilikuwa sina. Swali lilikuja, unatoa hizi pesa zote 7,000 mshahara wako, lunch utakula nini? Na jana usiku mlikopa. So nikasema vile Roho wa Mungu ametangulia kusema hivyo ndivyo vile nitatii, na nikaenda direct mpaka pale madhabahuni. Hata sadaka hatukuwa tumetoa, ilikuwa ni wakati wa matangazo, nikatoa 7,000 zangu. Pastor aliniangalia akashtuka. Aliposhtuka akawaambia watu, Reuben ametoa 7,000. So tumebaki na pesa ngapi? Ambapo tunatakana 28,000. Mwingine alete, hakuna mwenye alitoa hata shilingi. Hizo pesa pastor alikaa na njaa, akaona hapana, hawezi vumilia akiwa na hiyo pesa, akazikula.
Waswahili wanasema akazihama. Bwana asifiwe. Alipozila nikangoja stima iwekwe, haiwekwi. Nikauliza pastor, stima vipi? Akasema nataka watu kwa vitu, lakini kwa sababu na mimi nilikuwa na njaa nilikula zile pesa. Bwana, ni mtu wa Mungu. Nikamwambia basi ni vizuri zaidi vile umezikula, maana huwezi kaa na njaa na unaona pesa ni hizi, hata kama ni wewe utakufa na njaa na pesa unaziona. Bwana asifiwe. So nilipoachana na yeye pale kanisani, kulikuwa na crusade mahali uwanja wa ndani. Nilipofika pale crusade ikaendelea, na kitu kilitokea hapo, nikasema acha nisikae hapa, niondoke nirudi nyumbani. Nikianza kurudi, nilikuwa na kasimu ambako kalikuwa nikamulika mwizi, naona kanalia kushika hivi, kabeti kanataka kuachilia, nikakafinyilia, nikashika, mara ikakatika, betri ikatoka, nikarudisha betri tena, nikawasha. Kumaliza kuwasha hivi, simu ndio hii tena, bali nzuri. Naongea na mtu ni yeye, uko wapi? Niko mahali fulani. Unaelekea wapi? Naelekea mahali fulani. Basi tukutane hapo pale mahali Malindi Mall. Ilikuwa ndio imejengwa. Wakutana hapo Malindi Mall. Akanipigia simu. Ni wewe kweli? Eh, ni mimi. Habari ya siku nyingi nzuri. Eh, ni kitambo mpaka nimekusahau. Eh, hata mimi nimekusahau. Haya, sawa. Sasa pesa zako shilingi 75,000 ndizo hizi. Akanipa. Aliponipa siku zihesabu zilikuwa kama vile umeiba, nikazitia mfukoni. Nikamwambia asante. Asante sana, Mungu akubariki. Lakini najua sasa nimepata ushuhuda. Haihitaji ubishane na Mungu. Haihitaji uwe mjanja kwa Mungu. Haihitaji uwe mjanja kwa Kristo. Haihitaji uwe mjanja katika huduma ya Mungu. Ni kutii. Unaweza kuwa upate mshahara mkubwa, lakini 3,000 ndio mshahara wako. Katika zile 3,000 unaambiwa toa 10% peke yake. Ndio 3,000 ni pesa gani? Pesa kidogo. Nakumbuka hapa Malindi nilipata mshahara wa shilingi 650 kwa mwezi. Ningeingia kazini saa 12, nikatoka saa 12 jioni. Nikaingia asubuhi 12, nikatoka 12 jioni. Nikaingia kazini, nikaacha hiyo, nikaingia ingine, nikawa naingia kazi saa 11 asubuhi alfajiri, natoka saa 7 usiku. Naingia saa 11 asubuhi, natoka saa 7 usiku, lakini mshahara bado ni shilingi 650. So, lakini nilikuwa mwaminifu katika fungu la kumi. Na nilipoendelea kuwa mwaminifu, Mungu akanibariki. Nikarudi chuo. Nilipotoka chuo, mshahara wangu wa kwanza mwaka wa 1997 February, mshahara wangu kwa mwezi niliajiriwa ni mtu tukaelewana, akanipa shilingi 4,000. Na nilipoanza kazi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akaniita, akaniambia hii pesa tumeelewana ni kidogo, kuna mambo mawili. Aidha uamue uache kazi ama nikuongezee mshahara, maana ile kazi unafanya ni kubwa na utanishtaki kwamba ninakudhulumu pale hapo. So tulipoongea akasema atanilipa 50,000. Bwana asifiwe. Nikamwambia 50,000 kidogo, ongeza. Akasema 55. Nikamwambia hapana, mimi tufanye namna hii, utanilipa shilingi 60,000 kwa mwezi, alafu unipatie shilingi 1,000 ya lunch kila siku. Hivyo ndio vile nilimwambia. Na kwa sababu kwa siku nilikuwa namuongezea zaidi ya 100,000, hiyo pesa ilikuwa ni nyingi? Haikuwa nyingi. Maana kwa mwezi namuongezea zaidi ya milioni 3. So hata akanipa 100,000, haina shida. Bwana asifiwe. So nikawa nafanya kazi kwa uaminifu, na mwisho wa mwezi napatia kanisani, natoa bahasha langu fungu kubwa, na nilikuwa mwaminifu kwa hiyo pesa yangu, na Mungu akanibariki. Baada ya mwaka nikafutwa kazi, nikaanza biashara zangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kutii vile Kristo anakuambia, unaweza kuona kana kwamba ni ngumu. Petero alijaribu kidogo resist, lakini Roho wa Mungu akamconvict, akamwambia Yesu amesema tutweke mpaka kilindini tukazishushe nyavu. Akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya hivyo usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kwa neno lako tutafanya hivyo. Na wakaondoka na wakaenda wakazishusha nyavu, wakapata samaki wengi zaidi. Jina la Bwana lipewe sifa. Na zakuwa naongea na wewe, lakini unaona huyu pastor ni kama anaongea tu vitu zake, na wewe usitii neno la Mungu, kwa sababu pengine umefungwa na laana za ukoo ama laana za kabila yako ama mawazo yako mabaya ama shetani wa umaskini amekuandaa.
Shetani anaweza kufunga kwa mawazo na akakuzuia ili usiwahi kufanikiwa na ukawa mwizi. Ukiangalia kitabu cha Malachi, Mungu anasema umelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia. Watu ni kweli ni waizi, hata wengine ni watumishi madhabahuni na ni waizi na wanahubiri, lakini waizi. Mungu atawabariki namna gani? Hawezi kuwabariki, lakini watabaki wakisema Bwana ni mwema, Bwana anatenda. Kama vile tunasoma katika ibada kubwa, kweli watu wanasema maandiko yanasema ukweli, maandiko yanaongea ukweli, Mungu ananena ukweli kupitia kwa Biblia, lakini tukiangalia maandiko hayawi ya kweli katika maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu si waaminifu kwa neno la Mungu. Amen. Tukiangalia a colt, colt si cult, naongea kuhusu colt, ni mtoto wa farasi mdogo. Na tukiangalia kulikuwa na Mercedes Benz za wakati huu. Mercedes Benz za wakati huo zilikuwa ni nini? Zilikuwa ni punda. Mercedes Benz za wakati huo zilikuwa nini? Ni ngamia. Mercedes Benz za wakati huo zilikuwa ni nini? Ni ng'ombe. So soma kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 21. Mathayo Mtakatifu, Mathayo Mtakatifu mlango wa 21 fungu la 7 inasemaje? Mathayo Mtakatifu fungu la 7. Wakamletea yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na makutano walitangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakasema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukiangalia kulikuwa saa hii tuko na magari, ukitaja majina ya magari ni mengi, ukitaja aina za gari ni tofauti tofauti, magari ya kifahari. Lakini Yesu akiwa tu ana hali ya Mungu 100% na hali ya mwanadamu 100%, bado gari ambayo ilikuwa ni best wakati huo aliipanda, aliitumia. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Je, inafurahisha ama haifurahishi? Inafurahisha na inasisimua na inapendeza. Kwa nini? Kwa sababu wale wanaomjua Mungu wanapaswa kuwa na vitu vizuri, nguo nzuri, wanapaswa kuwa smart, wanapaswa kula vizuri, wanapaswa kutembea na gari ya maana ya wakati ule. Amen. Saa hii ukionekana na gari nzuri unaweza itwa mwizi ama Illuminati ama devil. Pana juzi niliona kanisa la wale wanaitwa, sio wanaitwa nani, lilifungwa, wanadaiwa milioni 19. Ni kanisa linaitwaje? Freemason. Freemason, kanisa la Freemason ilifungwa juzi, ni serikali. Sakaja county government walienda wakafunga, wakatoa vitu nje, wakafunga, wanadaiwa milioni 19 rent. So fikiria kama wale wanaitanishwa na shetani wenyewe wanakosa pesa mpaka wanafungiwa wakosa rent. Je, kuna ukweli kwa shetani? Hakuna ukweli. Heri kwa Yesu. Lakini kwa Yesu kile kinachohitajika ili ubarikiwe ni kutii peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akapanda punda, aletewe punda na mwanapunda, maana alitumana akasema, Nendeni katika kijiji kinachowakabili. Mkifika pale mtamwona mwanapunda na punda, alafu mumfungue. Na mtu akiwauliza semeni, Bwana ana haja naye. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana ana haja naye. Jina la Bwana lipewe sifa. Na walipofanya namna hiyo, nini kilitokea? Si walete punda na mwanapunda. Yesu akapanda na akaenda, na hapo ndio tunaona Pasaka inatokea. Jina la Bwana lipewe sifa. Akiwa tu na nguvu za kiungu, gari za nguvu za wakati ule, Mercedes Benz, Land Cruiser za wakati ule, ndege za wakati ule alizipanda. Je, wewe ni nini unapanda katika wokovu wako? Hujapanda. Kwa nini? Ni mtiifu? Hapana. Jiangalie vizuri. Jina la Bwana lipewe sifa. Mathayo mlango wa 8, Mathayo mlango wa 8 fungu la 20 nasemaje? Mathayo 8:20 nasemaje? Mwenye amepata asome. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Wengine katika wanafunzi wake wakamwambia, Bwana, okay, tusiende hapo, twende kwa hii verse 20 peke yake. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana mahali, mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Na imagine akiwa hivyo na uwezo wa kiungu, alikuwa hana mahali pa kulaza kichwa chake, mahali pa kujipumzisha jioni, mahali ambapo angepaita kwake. Lakini kitu ambacho kinashangaza, tukisoma katika kitabu cha Matthew chapter 9, hiyo chapter 9 verse 1, maandiko yanasemaje? Chapter 9 verse 1. Chapter 9 verse 1 inasemaje?
Akapanda chomboni akavuka akafika mjini kwao.
Ehe.
Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza aliyelala kitandani.
Ehe. Sasa twende verse 1 peke yake. Akapanda chomboni akavuka akafika mjini kwao, si kwake, kwao.
Kwao. Kwao.
Twende katika kitabu cha Marko, Marko chapter 2. Marko chapter 2 verse 1. Inasemaje?
Akaingia Kapernaumu.
Akaingia Kapernaumu. Ehe.
Tena baada ya siku kadhaa wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani.
Unasikia? Akaingia Kapernaumu. Tena baada ya siku kadha wa kadha akasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Amen.
Amen.
Hapa nyumbani ni wapi? Si kwake, ni kwao. Ukiangalia Yesu anasema ya kwamba ndege wana viota, wanyama wana mapango, na watu saa hii wana manyumba mengine yana tiles, yana mabati, lakini mwana wa Adamu anaonekana alikuwa ananyeshewa, alikuwa anakaa kama chizi fulani. Hata sasa hivi bado ako hivyo, maana Yesu anatafuta moyo wa mtu akae ndani yake, lakini watu hawamtaki Yesu. Watu wako na siasa za kuseme okay, kujifurahisha vile wanaongea ni kama wanajifurahisha, lakini si sawa na mapenzi ya Mungu. Watu wanataka waongee hivyo kujipa raha wao wenyewe, lakini sio mapenzi ya Mungu. Ukiona watu wanalaumu wengine kwa sababu ya vile wanavyotenda, lakini wao wenyewe hawako katika mapenzi ya Mungu. Nataka ujioji sana. Mwana wa Adamu akisema hana mahali pa kulaza kichwa, roho yako ndiyo nyumba ya Kristo. Roho yako na mwili wako ndiyo nyumba ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ndiyo nyumba ya Kristo, ndiyo mwili wa Kristo, pale anataka kupumzike, akae ndani yako, lakini hapati nafasi.
Amen.
Hata siku ya leo watu hawamruhusu akae ndani yao. Watu wana siasa, watu wana mengi, watu wana mambo mengi.
Katika mioyo yao. Je, wewe ni mmoja wao? So akawa anaonekana nyumbani kwao. John chapter 1 verse 38 and 39 inasemaje? John chapter 1 38 and 39 inasemaje?
Yesu aligeuka akawaona wakimfuata,
Yesu aligeuka hivi akaona wanamfuata. Ehe.
Akawaambia,
Akawaambia,
mnatafuta nini?
Unasikia, Yesu aligeuka akawaona, akawaangalia, akawaona, akawauliza mnatafuta nini? Maana walikuwa wanamfuata kinyume nyume. Endelea.
Wakamwambia, Rabi,
Ehe. Rabi maana yake mwalimu.
unakaa wapi?
Ehe, Rabi maana yake mwalimu. Unakaa wapi? Endelea.
Akawaambia,
Akawaambia,
njooni nanyi mtaona.
Njooni nanyi mtaona pale napoketi. Wakaenda kwake, wakakaa kuanzia saa 10 jioni. Biblia yangu inaniambia kutoka saa 10 jioni. Yako inasemaje? Hebu endelea.
Wakakaa kwake siku ile, nayo ilikuwa yapata saa 10.
Ehe, Jioni. Ehe.
Andrea nduguye
Haya, ilikuwa yapata saa 10. Walikaa naye mpaka usiku ukawa unaingia kwa Yesu nyumbani, lakini naona ni nyumbani kwao, ni mbinguni saa hii, ni katika ulimwengu wa roho saa hii, lakini katika ulimwengu wa asili Yesu amekosa mahali pa kukaa katika mioyo ya watu. Kristo akiingia ndani yako anaweza kufanya mabadiliko makubwa. Kristo akiingia ndani yako anaweza sababisha kufanya mambo makubwa. Maandiko anasema wamjuao Mungu wao watafanya mambo makuu. Narudia, maandiko anasema hivi, wamjuao Mungu wao watafanya mambo makuu. Wale wanaomjua Mungu wao watafanya mambo makubwa, na mambo makubwa hatuwezi kuyafanya kama hatuko ndani ya Kristo. Kristo anataka tu ukae ndani yake. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Asubuhi ya leo Kristo anataka mahali pa kulaza kichwa chake. Kama ndege wana viota, wanyama wana mapango, mbweha wana mapango. Je, tuna utofauti gani na mbweha sisi kama tuna mahali pa kulala? Bwana asifiwe. Nauliza, tuna utofauti gani na mbweha kama tuna mahali pa kulala? Kwa hivyo sisi na mbweha nani afadhali? Afadhali hao mbweha, maana wana akili ya na kuongea kama binadamu. Je, ndege wa angani na viota? Ndio. Tuna utofauti na wao. Tuna utofauti na wao kwa sababu tunaongea na tunalala kwa manyumba, na ndege wa angani wanalala kwenye viota katika mti. Wewe ukilala kwa mti utaanguka, unless umepandishwa pale ni mchawi. Kristo leo anataka akae ndani ya moyo wako. Kristo anataka akae ndani ya mwili wako. Kristo anataka akae katika mawazo yako. Kristo anataka atawale katika maisha yako. Hapo ndiyo nyumbani kwake. Unapotembea, Kristo atembee. Unapolala, Kristo anatenda kazi ndani yako. Unapokula, ni Kristo anakula. Unapoongea, ni Kristo anaongea. Unapotenda, ni Kristo anatenda. Unapotazama, ni Kristo anatazama. Unapotamka, ni Kristo ametamka. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta nafasi katika moyo wako, umkaribishe Yesu akae ndani yako. Akifanya makao ndani yako, unaweza pata mabadiliko makubwa. Naweza kuwa naweza hata kuhubiri kwa crusade, tuone ni tulete watu kanisani, lakini sisi wenyewe kumbe tunamhitaji Kristo. Polisi na wanajeshi na KDF wanaweza chukua mabunduki na wakaenda kutafuta Alshababu, na wale Alshababu wakaua mmoja wao, wakarudi akavaa uniform ya KDF, wakajifanya na wao ni KDF, wakaingia kutafuta Alshababu, lakini ndani wao ni KDF.
Ni Al-Shabaab wamejificha. Watu wanaweza kwenda kutafutwa katika crusade, lakini ndani ya kanisa wako watu ambao wao ndio wanaua wale ambao wameokoka, kwa sababu hawajaokoka, hawajampokea Kristo, lakini wamejivalia ngozi ya kondoo, wamevaa ngozi ya askari, wamevaa nguo za askari, wameua askari wengine. Nataka asubuhi ya leo ujiangalie mwenyewe, ujitathmini wewe mwenyewe, ujitazame wewe mwenyewe, ujione, je, katika maisha yako unakaa na Kristo? Kristo yuko ndani yako, ama unamuita ashuke kila wakati? Shuka, shuka hapa tukuone Kristo, shuka Kristo. Unamuita ashuke, lakini wewe mwenyewe haumtambui, wewe mwenyewe haumjui, wewe mwenyewe haujampokea, wewe mwenyewe hauko na yeye, wewe mwenyewe ndio unastahili kumpokea. Bwana Yesu asifiwe. Jitazame katika moyo wako, jitazame katika mwili wako, jitazame katika matendo yako, uone unahitaji kubadilika kiwango gani. Ni nafasi ingine mpya Kristo amekupa ili akubadilishe. Mungu wa amani awabariki sana. Amen.